Bwana Yesu asifiwe sana. Ninakualika katika siku njema ya leo ambayo Bwana amenipa kibali na neema ya kusema na wewe ili wewe nawe ukapate kuyaelewa yale mapenzi ya Mungu, ukapate kuishwa na kuishi zaidi yale mapenzi ya Mungu. Leo Bwana amenipa somo linalosema kujisimamia ndiyo siri ya mafanikio. Self management is a key to success. Mtu yeyote asiyeweza kujisimamia ni vigumu kufanikiwa. Kwa hiyo kujisimamia ndiyo siri ya mafanikio. Ili uweze kupiga hatua, ili uweze kuendelea, lazima uweze kujisimamia. Kwa kujisimamia ndiyo siri ya mafanikio. Msingi wa somo hili ni kitabu cha Mithali sura ya 16 mstari wa 32. Asiye mwepesi wa hasira ni mwema kuliko shujaa, na mtu aitawalaye roho yake kuliko mtu atekaye mji. Asiye mwepesi wa hasira ni nini maana yake? Anayeweza kujitawala, anayeweza kuzuia hasira zake, anayeweza kujisimamia, anaweza kutawala roho yake mwenyewe. Kwa hiyo anayeweza kujisimamia na kujisimamia ndiyo siri ya mafanikio. Mfano mzuri kwenye kitabu cha Luka sura ya 15 mstari wa 11 hadi wa 14, tunaona kwa habari za mwana mpumbavu, ambapo anasema, akasema mtu mmoja alikuwa na wana wawili. Yule mdogo akamwambia babaye, "Baba, nipe sehemu ya mali inayoniangukia." Akawagawia vitu vyake. Hata baada ya siku nyingi, yule mdogo akakusanya vyote, akasafiri kwenda nchi ya mbali, akatapanya mali zake huko kwa maisha ya uasherati. Alipokuwa amekwisha kutumia vyote, njaa kuu iliingia nchi ile, yeye naye akaanza kuhitaji. Sasa huyu aliyeanza kuhitaji, kwa nini alianza kuhitaji? Alitapanya, alitumia vitu alivyokuwa navyo vibaya. So sio kwamba alifanya vibaya pengine kumwambia baba yake ampe sehemu ya urithi wake kwa sababu ni haki yake, lakini wakati anamwambia hivyo alikuwa anao uwezo wa kujisimamia? Hakuwa na uwezo wa kujisimamia. Kwa hiyo kuna watu wengi ambao wanahitaji wapate kuvuka kihuduma, kuna watu wengi ambao wanahitaji wapate kuvuka kiuchumi, kuna watu wengi ambao wanahitaji wapate kubarikiwa na Mungu apate kuwajalia neema zaidi ya kuendelea katika familia zao, lakini wanachokosa bado hawajaweza kujisimamia. Unaweza ukapewa kitu lakini hujui namna gani usimamie. Unaweza ukapewa watu waongoze lakini hujui namna gani upate kuwasimamia. So self management is a key to success. Unaweza kujisimamia ndiyo siri ya mafanikio. Kwa mtoto huyu na kijana huyu alivyoenda nchi ya mbali, hakuweza kusimamia mali zake, hakujua namna gani azisimamie na awekeze ili akapate kufanikiwa. Kwa hiyo tuna watu wengi ambao kanisani, watu wengi ambao katika jamii kwa ujumla wanapitia maisha ya taabu na shida, sio kwamba wakati wa mafanikio haukuwepo kwao, ila walichokosa ni kuweza kujitambua na kutambua namna gani wasimamie vitu walivyo navyo. Kwa hiyo nikisema kujisimamia, nikisema mtu anaweza kujisimamia, ni uwezo wa mtu kujiongoza, ni kule au ni ile uwezo wa kujiongoza, ni uwezo wa kujidhibiti na kuwajibika kwa maisha yako bila kusukumwa na mazingira au hisia, ili ufike malengo fulani au ufike malengo uliyojiwekea. Kwa mtu anaweza kujisimamia, lazima aweze kujiongoza, lazima aweze kujidhibiti, lazima aweze kuwajibika yeye mwenyewe, sio kwa kuongozwa na mazingira wala sio kwa kuongozwa na hisia. Kwa watu wengi wanataka kusimamia wengine, lakini wengi wanashindwa kujisimamia wao, na ni vigumu kuwasimamia wengine kama wewe haujaweza kujisimamia. Lazima utambue namna gani unaweza kujisimamia mwenyewe. Lazima utambue namna gani unaweza kusimamia rasilimali ambazo Mungu amekupa. Lazima utambue namna gani unaweza kusimamia muda wako mwenyewe, na lazima utambue namna gani unaweza kusimamia kazi yako mwenyewe. Kwa hiyo vitu kama hivyo ni vya msingi sana ukapate kuvielewa na ili ukapate kuendelea zaidi katika maisha yako, kwa sababu Mungu Anahitaji kila mtu apate kuendelea. Anasema mawazo ni wazayo ninyi ni mawazo ya amani, mpate kufanikiwa siku zenu za mwisho. Na zaidi anasema watu wangu wanaangamizwa kwa kukosa maarifa. Mtu umeokoka, shetani hana nafasi na maisha yako, bali tu kinachokosa ni maarifa. Na Bwana leo ameniagiza nikupe maarifa haya kwamba self management is the key to success. Kujisimamia ndiyo siri ya mafanikio. Kwa kabla Mungu hajakupa kusimamia mambo makubwa, uangalia kwanza namna unavyojisimamia. Unahitaji kuwa na huduma kubwa, unahitaji kuwa mfanyabiashara mkubwa, unahitaji kuwa mwanasiasa, unahitaji kuwa mwanasheria, unahitaji kuwa mtu yoyote. Kabla hujapata kitu unachokihitaji, lazima kwanza Mungu aangalie unavyoweza kujisimamia. Yusufu kabla hajapanda katika kiti cha waziri mkuu, lazima kwanza alipitia sehemu ambapo Mungu alimwangalia namna ya usimamiaji wake. Kwa hiyo kuna vipengele vitu vya msingi zaidi ukapate kujisimamia katika huduma, katika maisha, katika elimu yako, ili ukapate kufanikiwa. Kipengele cha kwanza katika kujisimamia, lazima uzingatie kuwa na self discipline, nidhamu binafsi. Lazima uwe na nidhamu binafsi kazini kwako, lazima uwe na nidhamu binafsi katika huduma, lazima uwe na nidhamu binafsi katika elimu yako. Ni mwanafunzi unasoma, hauna nidhamu binafsi katika elimu, hauna nidhamu binafsi ya kuendelea kusoma. Yaani wewe mwenyewe anasema nidhamu, nikisema nidhamu binafsi ni kufanya jambo sahihi hata bila msimamizi. Je, unaweza we mwenyewe ukajisimamia? Unatamani kuwa na huduma kubwa, we mwenyewe unaweza ukajisimamia kuamka kuomba? We mwenyewe unaweza ukasoma Biblia? We mwenyewe unaweza ukafunga, unaweza ukajisimamia mwenyewe. Unatamani kuwa mtu mkubwa, kuwa msomi mkubwa, we mwenyewe unaweza ukajisimamia kusoma? We mwenyewe unaweza ukajisimamia katika maendeleo ya elimu yako? Unatamani kuwa mfanyabiashara mkubwa, je, una nidhamu binafsi? Kwa hiyo jambo la msingi au kipengele cha kwanza katika swala la kujisimamia ni self discipline. Lazima una nidhamu binafsi, uwe na nidhamu binafsi ya ibada, nidhamu binafsi ya kusoma, nidhamu binafsi katika kazi yako, nidhamu binafsi katika familia yako. Jambo lingine ni self control. Lazima uweze kujitawala. Kujitawala ni kujidhibiti, kudhibiti hasira. Una hasira, lazima uweze kujitawala. Unaweza kutawala, kujitawala mwenyewe, kujizuia au kuzuia usitamani kitu fulani ili uweze kutimiza malengo fulani. Self control. Na self control ni moja ya tunda la Roho. Kiasi, ambapo katika Biblia ni IV anasema kiasi ni self control. Lazima uweze kujitawala. Kwa hiyo Roho Mtakatifu akiwa ndani ya mtu lazima atamsaidia mtu aweze kujitawala, kwa sababu asiyeweza kujitawala ni kama mji ambao umezungushiwa na ukuta unaobomoka. Unaweza kudhibiti hasira, tamaa, hofu na hisia nyingine. Hauendi kwa hisia, bali unaiweza kujitawala. Jambo lingine ni self motivation. Ili uweze kujisimamia, lazima uzingatie kwamba unabidi uwe na self motivation, uweze kujihamasisha kuendelea mwenyewe. Yaani kabla hata watu wengine hawajakuhamasisha kufanya kitu fulani, kufanya kazi fulani, aidha kutumika, aidha kuomba, aidha kusoma Biblia, aidha kufuatilia vitu vya kiroho, aidha kufuatilia kitu zaidi ili upate kufanikiwa zaidi, unaweza kujihamasisha mwenyewe kuendelea mbele hata bila kusukumwa na wengine. Sasa kuna watu ambao wanapenda kusukumwa. Uweze kujisimamia mwenyewe, uweze kujihamasisha mwenyewe. Lazima uweze kujihamasisha mwenyewe, unaendelea mbele hata bila kusukumwa. Jambo lingine kwenye kujisimamia ambalo unabidi uzingatie ni self awareness. Lazima uweze kujitambua, lazima uweze kujitambua wewe ni nani, unataka kuwa nani, unaona wewe ni nani. Mungu amekuumba wewe kuja kuwa nani, kutimiza kusudi gani? Lazima ujitambue. Sasa kuna watu ambao unaweza ukawa unaomba, labda naangalia watu wanavyoomba lakini yeye ajui yeye ni nani, hajajitambua, haujajua uwezo gani ulioko ndani mwako, Vipawa gani, karama gani ziko ndani mwako, na Mungu amekuchagua au amekuita kuja kuwa nani, kutumika katika upande upi. Lazima ujitambue, utambue pia udhaifu wako. Lazima ujitambue. Ukishajitambua utajua uenende kwa maadili yapi. Itakusaidia kuto kuiga tabia, kuto kuiga mienendo. Lazima ujitambue ili kutambua una malengo gani na malengo yako ni yapi. Jambo la mwisho katika kujisimamia au kipengele cha mwisho katika kujisimamia ni self responsibility. Lazima uweze kuwajibika. Kijana, wajibika. Hakuna mtu anayejisimamia ambaye hawajibiki. Nikisema kuwajibika ni kukubali matokeo ya maamuzi na matendo yako. Lazima uwajibike. Sasa kuna watu ambao wanahitaji wavuke zaidi kihuduma, kuna watu ambao wanahitaji wavuke zaidi kiuchumi, lakini hawawajibiki katika kazi zao. Hawajibiki mwenyewe. Lazima uwajibike. Wewe unasikia somo hili na kuombea neema ya kuwajibika na kuombea neema ya kujisimamia katika jina la Yesu Kristo. Kwa hiyo kujisimamia ni ishara ya ukomavu wa kiroho na hekima. Mtu yeyote ambaye anaweza kujisimamia, ambaye anaonekana anaweza kujisimamia katika huduma yake, katika wito alioitiwa, katika kazi yake, katika ajira aliyonayo, mtu yeyote anayeweza kujisimamia ni ishara ya ukomavu kiroho na hekima pia. Kwa hiyo usiseme kwamba umekomaa kiroho wakati huwezi kujisimamia. Usiseme kwamba una hekima wakati huwezi kujisimamia. Kitabu cha Mithali 25:28. Asiyetawala roho yake ni mfano wa mji uliobomolewa usio na ukuta. Asiyetawala roho yake, asiyetawala. Huwezi kutawala roho yako, unaenda kwa hisia, huwezi kutawala. Ndio unaweza kukuta mtu anasema mimi nilishindwa kujizuia. Kama ulishindwa kujizuia, manake ni sawa na mji uliobomoka, utapoteza. Ukumbuke hata Yesu kuna wakati alikuwa anajizuia. Kuna wakati walimtafuta sana, alijizuia, alikuwa anaingia kwa kujificha. Anasema akuingia Uyahudi kwa sababu walimtafuta kumuua, alijificha, alijizuia. Kuna wakati alijizuia. So kwa nini alijizuia na kwa nini hakupenda pengine kujionyesha? Ili atimize kusudi ambalo Mungu amemwekea. Kwa hiyo kuna watu wengi hawezi kujizuia, na kwa maana hiyo wanajikuta wameanguka, wamepotea, na kwa maana hiyo wanajikuta hawajatimiza kusudi ambalo Mungu amewawekea. Kwa nini? Kwa sababu wamekosa kujitawala. Kwa asiyetawala roho yake ni mfano wa mji uliobomolewa usio na ukuta. Kwa hiyo kuna mambo manne unayotakiwa kusimamia ili upate kufanikiwa, ambayo unatakiwa kusimamia wewe kama wewe ili upate kufanikiwa katika maisha yako. Jambo la kwanza ni self management, kujisimamia mwenyewe. Nilikuwa nimeanza hapo nyuma, lakini hapa sasa self management, kujisimamia mwenyewe. Wewe unabidi uweze kujisimamia mwenyewe, na mimi nakuombea neema hiyo ukapate kutambua na kujisimamia mwenyewe. Kujisimamia mwenyewe kwa kama nilivyoelezea kwamba unaweza kujisimamia mwenyewe, self management, unaweza kujisimamia mwenyewe, unakuwa na uwezo wa kujidhibiti, unakuwa na uwezo wa kuishi kwa nidhamu, hata bila kuangalia na watu wengine, bila kuongozwa na mazingira, bila kubadilishwa na mazingira. Unaweza kuishi kwa nidhamu, unaweza kuwajibika hata bila pengine kuwajibishwa. Wewe unajua wajibu wako ni upi, unavyoamka unajua wajibu wako ni upi, kila siku unajua wajibu wako ni upi. Kwa hiyo ili uweze kufanikiwa, lazima uweze kujisimamia mwenyewe kimaadili, kimienendo. Ni kijana, unaweza kujisimamia mwenyewe kufanya maamuzi sahihi bila kusukumwa na hisia na mazingira. Unaweza ukafanya maamuzi sahihi ukajua hili ni sawa au sio sawa, hili ni jema au sio jema. Kwa hiyo lazima uweze kujitawala, kutawala hisia, unakuwa na nidhamu binafsi, Kuwajibika kwa matendo yako, kuweka malengo na kuyafuata. Unaweza kusimamia malengo uliyojiwekea, sio uende kwa malengo ya watu wengine. So kuna watu ambao hawezi kujisimamia wenyewe, na kwa maana hiyo hawezi kuweka malengo na kuyafuata. Wao wanafuata malengo ya watu wengine. Hii itawasaidia vijana kutokuiga maisha, kutokuiga mienendo ya watu. Na kwa maana hiyo watu wengi wamekuwa wakiiga mitindo ya watu kwa sababu tu hawapendi na hawajui kujisimamia wenyewe. Huwezi ukawa ni mtu unajisimamia mwenyewe alafu unaishi kwa kuiga maisha ya watu wengine. Na hii inawakuta hata watu ambao wako kanisani, anaishi kwa kuiga watu, maisha ya watu wa nje, anaiga maisha ya watu wengine. Sababu ni nini? Ni kwa sababu ndiyo anaweza kaa anaomba, ananena kwa lugha, lakini haujaweza kujisimamia. Na moja ya karama ya Roho ni kiasi, na kiasi ni self control. Self control ni kujisimamia, kujidhibiti, kujitawala, kuweka malengo na kuyafuata malengo yako. Umejiwekea malengo yako, kuendelea kujifunza. Yaani mtu anayeweza kujisimamia mwenyewe ni mtu ambaye anaendelea kujifunza na kuboresha maisha. Endelea kujifunza na kuboresha maisha. Soma kitabu cha Wagalatia sura ya 5 mstari 22 hadi 23. Nitakusomea kitabu cha Wakorintho wa kwanza sura ya 6 mstari wa 12. Wakorintho wa kwanza sura ya 6 mstari wa 12. Maandiko yanasema, vitu vyote ni halali kwangu, lakini si vyote vifaavyo. Vitu vyote ni halali kwangu, lakini mimi sitatiwa chini ya uwezo wa kitu chochote. Umekutana na watu ambao anaweza kuuliza, kwani kitu fulani ni dhambi? Sio dhambi, lakini si vyote vinavyofaa. Ni halali, lakini sio vyote vinavyofaa. Sawa sawa na neno hili. Kwa nini Paulo anasema hivi? Ni kwa sababu alikuwa na uwezo wa kujisimamia mwenyewe. Vitu vyote si halali kwangu. Ni sahihi unachokisema, ni sahihi pengine ukitumia, ni sahihi pengine ukifanya, lakini si vyote vinavyofaa. Kwa hiyo usiangalie tu uhalali, bali uangalie kinafaa. Vitu vyote ni halali kwako, yaani vitu vyote ni halali kwako, lakini mimi sitatiwa chini ya uwezo wa kitu chochote. Na kuombea hata wewe pia, vitu vyote ni halali kwako, ndiyo, lakini usiongozwe au kitu chochote kisikutawale. Uweze kujisimamia, uweze kutawala wewe mwenyewe, usitawaliwe na kitu chochote. So kuna watu ambao wanasema mimi nisipofanya kitu fulani sijisikii vizuri, mimi nisipofanya kitu fulani sijisikii vizuri. Maana kile kitu kimekutawala, umeshindwa kujicontrol, umeshindwa kuwa na kiasi, umeshindwa kujidhibiti. Lakini pia kwenye kitabu cha Wakorintho wa kwanza sura 9 mstari 25 maandiko yanasema, na kila ashindanaye katika michezo hujizuia katika yote. Hujizuia. Anayeshindana anajizuia. Unashindana lakini unajitahidi, unajizuia usifanye foul. Unashindana lakini unajizuia usifanye kosa, kwa sababu usipojizuia katika mchezo au mtu yote anayeshindana, mfano unavyoangalia wanaoshindana, asipojizuia atafanya foul, atafanya kosa, na akifanya kosa atapewa kadi, aidha ya kutoka katika mchezo, aidha ya kuadhibiwa. Kwa lazima ujizuie usifanye foul, lazima ujizuie usifanye kosa. Haleluya! Kwa usipoweza kujitawala, mafanikio hayatadumu hata yakija. Mungu anaangalia namna gani unaweza kujisimamia mwenyewe, namna gani. Jambo la pili ambalo inabidi ujisimamie ni usimamizi bora wa muda, efficient time management. Usimamizi bora wa muda, lazima uwe na usimamizi bora wa muda, Unasimamiaje muda wako? Nikisema usimamizi bora wa muda ni kutumia muda kwa hekima, kwa kufanya yaliyo muhimu kwanza, sio yale ya muhimu unayofanya baada ya kufanya mambo ya ajabu. Ni kutumia muda kwa hekima kufanya yaliyo ya muhimu kwanza. Mungu anapenda pia watu wake waende kwa utaratibu. Lazima uwe na utaratibu, lazima utumie muda kufanya yaliyo ya muhimu kwanza. Kwa hiyo kuna umuhimu wa kuwa na usimamizi bora wa muda. Unaweza kusema kuna umuhimu gani? Umuhimu ni mkubwa mno wa kuwa na usimamizi bora wa muda. Mfano, hata kuna watu ambao wameokoka wamezeeka, anatamani bora angeokoka akiwa kijana. Sasa wewe kijana umeokoka ukiwa kijana, unapoteza muda. Kuna watu ambao kuna vitu hawakuvijua, wamevijua wakiwa wazee, anatamani angerudi kwenye ujana. Kwa nini anatamani hivyo? Ni kwa sababu wakati alivyokuwa katika nafasi ile na wakati huo hakutumia muda vizuri. Hujawahi kuona kuna watu ambao wanaweza akatoka shuleni wakamaliza shule hizo ni form la saba, form 4. Baada ya kutoka anatamani tena arudi shule. Kwa nini? Kwa sababu alivyokuwa shuleni hakutumia muda vizuri. Kwa hiyo kuna umuhimu zaidi wa kuwa na usimamizi bora wa muda, kwa sababu muda waga haurudi nyuma, na Mungu ili apate kukurejeshea kitu ambacho pengine umepoteza, lazima na atakurejeshea majira. Lazima atakurejeshea majira. Miaka ile na nzige, parale madumadu, atakurejeshea. Muda haurudi nyuma. Na kila mtu duniani ana masaa 24 kwa siku. Yaani hata awe tajiri namba moja duniani ana masaa 24. Awe mtu unayemwona yuko juu zaidi ana masaa 24. Awe mtu wa chini ana masaa 24. Kwa kinatofautisha kwa nini huyu anaendelea na huyu haendelei ni namna gani hayo masaa 24 anayotumia. Kwa mafanikio yanategemea jinsi unavyotumia muda, efficient time management. Unabidi usimamie muda wako vizuri. Ni mwanafunzi, simamia muda wako vizuri, tenga muda wa kujisomea. Huwezi kujisimamia vizuri kwenye masomo yako, simamia muda vizuri, huwezi ukafanikiwa. Ni mtu na huduma, simamia muda wako vizuri. Lazima muda wa huduma uwepo wa kutosha. Ni mtu ambaye unahitaji kuwa mfanyabiashara mkubwa, lazima muda wako useti vizuri, usimamie muda wako vizuri. Ni mtu ambaye unahitaji ufike sehemu fulani, lazima utumie muda vizuri, usimamie muda wako vizuri, sio kupoteza muda kwenye mambo ambayo sio ya muhimu. Hii ndio nakuta vijana wengi wanapoteza muda, na anaweza akawa tu ametulia, rafiki yake anakuja anamwambia twende sehemu fulani, na anakubali tuende. Ni kwa nini? Kwa sababu kupoteza muda, hana malengo na muda alio, hana malengo katika muda wake, ajui namna gani asimamie muda. Kwa hiyo kuna kanuni ambazo zitakusaidia ili upate kusimamia muda wako vizuri. Lazima uweke vipaumbele. Je, unavyoamka kwa siku, ni mtu umeokoka? Hata kama hujaokoka, lazima usimamie muda wako vizuri. Lazima hii kusimamia muda, atakayetumia muda vizuri lazima atafanikiwa. Lakini sasa kama hujaokoka, ukifanikiwa mafanikio hayakupeleki mbinguni. Ukifanikiwa, hata kama ukifanikiwa hapa duniani, mafanikio hayakupeleki mbinguni. Ni zaidi mtu aliyeokoka akampokea Kristo na kuombea neema hiyo. Lazima uweke vipaumbele. Kipaumbele. Lazima uweke vipaumbele. Panga ratiba kwa siku, panga ratiba yako. Huwezi ukamkuta mtu ambaye anajisimamia muda wake hapo hana ratiba na muda wake. Anajua majira haya nitafanya hiki, majira nitafanya hiki, majira haya nitafanya hiki. Simamia muda. Epuka kuahirisha kazi. Usiahirishe ahirishe kazi. Usiahirishe ahirishe kazi. Epuka kuahirisha kazi. Ndio umejipangia ratiba hii, from nowhere umeshaahirisha. Tumia muda kwa kusudi, usipoteze muda, usipoteze sekunde, usipoteze dakika. Tumia muda kwa kusudi. Huu ni muda wa kufanya hiki, fanya kwa bidii, kwa juhudi. Kitabu cha Efeso 5 mstari wa 15 hadi 16. Basi angalieni sana jinsi mnavyoenenda, Si kama watu wasio na hekima, bali kama watu wenye hekima, mkiukomboa wakati, kwa maana zamani hizi ni za uovu. Ukomboe wakati wako, ukomboe wakati wako. Kijana, komboa wakati wako. Mama, baba, komboa wakati wako. Ninakuombea neema hiyo katika jina la Yesu Kristo. Ukisimamia muda vizuri, utaweza kusimamia maisha yako. Hujawahi kuona kuna watu ambao walianza vizuri kazi, walikuwa na kiu ya kupata kazi, lakini walivyoanza sivyo walivyo, na unakuta wameokoka na wameokoka. Shida sio kama ni shetani. Shetani anapataje nafasi? Kwa sababu maandiko yanasema mtiini Mungu, mpingeni shetani naye atawakimbia. Ila kilichokosekana kwa sababu watu wangu wanaangamiza kwa kukosa maarifa. Ni watu wa Mungu, ni wana maombi, ni watu wa Mungu, watu wa kanisa, ila wanaangamiza kwa kukosa maarifa. Hawajui namna gani wajisimamie wenyewe, hawajui namna gani wautumie muda kwa faida, hawajui namna gani wapangilie vitu ili wapate kuendelea, hawajui namna gani wasimamie muda vizuri, hawajui namna gani wasimamie muda katika elimu zao, hawajui namna gani wasimamie muda katika kazi zao, hawajui namna gani wasimamie muda katika huduma zao. Ukisimamia muda vizuri, utaweza kuyasimamia maisha yako na utapata kuendelea katika jina la Yesu Kristo. Jambo la tatu la kusimamia ni usimamizi bora wa kazi. Lazima uweze kusimamia mwenyewe kazi yako. Usimamizi bora wa kazi, efficient task management. Lazima uweze kusimamia kazi yako vyema. Nikisema usimamizi bora wa kazi ni kupanga, kuwa na uwezo wa kupanga, kuwa na uwezo wa kutekeleza na kukamilisha kazi kwa ufanisi, sio tu holela holela, kukamilisha kazi kwa ufanisi. So kuna watu ambao wanafanya kazi lakini si kwa ufanisi. Unafanya huduma, tafuta zaidi katika huduma uliyoitiwa. Unafanya, wewe ni mfanyabiashara, tafuta zaidi, fuatilia zaidi kuhusu biashara. Wewe ni mkulima, fuatilia zaidi kuhusu ukulima. Wewe ni mfugaji, fuatilia zaidi kuhusu ufugaji. Wewe ni mtu yote, labda unataka kuwa mwanasheria, fuatilia zaidi sheria, lazima ufuatilie zaidi. So kuna watu ambao wanafanya lakini wanafanya kwa juujuu sana. Lazima uingie ndani zaidi, uzame zaidi. Lazima uwe na usimamizi bora wa kazi yako, efficient task management. Lazima uweze kupanga, uweze kutekeleza na ukamilishe kwa ufanisi. Watu wengi wanakamilisha lakini sio kwa ufanisi. Kwa maana hiyo, anaweza akafanya kazi, labda ni mfanyabiashara, ni mjasiriamali, anafanya kazi, kazi imeenda, imekosa wateja. Anaanza kulaumu labda mapepo majini, mapepo majini. Wapi? Mapepo majini kwanza ni ufahamu wako. Ufahamu wako unabidi utakasike na uishwe. Kwa nini? Unafanya kazi ndio, lakini si kwa ufanisi. Mungu pia anahitaji watu wake wafanye kazi kwa ufanisi, kwa sababu Mungu wetu ni Mungu aliye juu zaidi kuliko vitu vyote, na watu wake lazima wafanye vitu vikubwa zaidi kuliko wengine. Kwa lazima uweze kujisimamia na uwe na usimamizi bora wa kazi. Unachokifanya ukifanye kwa ufanisi. Ni mwalimu, lazima ufundishe kwa ufanisi, upange, utekeleze na ukamilishe kwa ufanisi. Ni labda ni mwanasheria, ni labda ni mwanasiasa, lazima kila kitu kifanye kwa ufanisi. Ni mtu na huduma, lazima upange, lazima uweze kupanga namna ya utendaji kazi, lazima utambue utendaji kazi wa huduma ulionayo, lazima utekeleze na ukamilishe kazi uliyopewa kwa ufanisi. Kwa hiyo lazima utambue kanuni muhimu katika kazi, katika usimamizi bora wa kazi yako. Gawanya kazi kulingana na umuhimu, ugawanye kazi kulingana na umuhimu. Tunajua ndio kuna mtu anaweza akawa ni mwalimu alafu ana kazi nyingine, ni mfanyabiashara. Kwa hiyo kazi zako lazima zigawanye kulingana na umuhimu, mpangilio, usimamizi bora wa kazi. Kuna mtu anaweza akawa ni mkulima alafu ni mfanyabiashara kwa namna tofauti. Kwa hiyo gawanya kazi kulingana na umuhimu, gawanya kazi kulingana na umuhimu. Maliza ulichokianza. Ukianza kitu kikamilishe, usiishie njiani. Hii ndio inawakuta vijana wengi, inawakuta watu wengi, inawakuta Watu wengi katika kizazi cha leo, anaweza akaanza kazi akajiwekea malengo, akifika katikati anaahirisha, anaingia kitu kingine. Maliza ulichoanza. Epuka kufanya mambo mengi kwa wakati mmoja bila mpangilio, because you can be everywhere but nowhere. Unaweza ukafanya kitu chochote ukawa kokote, lakini usiwe kokote. You can be everywhere but nowhere. Kwa hiyo unabidi ukague maendeleo yako, sio kufanya kila kitu kila kitu, hiki umefanya, hiki umefanya. Epuka kufanya, epuka mambo mengi, epuka mambo mengi kwa wakati mmoja, hiki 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 hiki. No, epuka mambo mengi kwa wakati mmoja. Kitabu cha Mithali 12:24, mkono wa mwenye bidii utatawala, bali mvivu atalipishwa kodi. Unahitaji kupiga hatua, unahitaji kuendelea, lazima tuione bidii na lazima ionekane bidii. Mkono wa mwenye bidii utatawala, bali mvivu atalipishwa kodi. Sasa kuna watu ambao wapo kanisani leo, kuna watu ambao wapo katika jamii leo, hawana bidii yoyote. Wanachosubiri, wanasubiri vitu tu ambavyo vimekuja kwa sasa. Wengine wanasubiri tu labda ifike asubuhi waanze kubeti. Hana bidii yoyote kufanya kazi yoyote, anategemea tu kubeti, kubeti ili ndo, yani ndo bidii yake yeye hiyo, ajishughulishe. Wakati Mungu amempa mikono ya kufanya kazi ili akapate kula. Mungu amempa miguu ya kutembea na kutafuta kazi. Mungu amempa macho ya kuona kazi, fursa. Mungu amekupa masikio ya kusikia fursa zinazotangazwa. Lakini wewe umekaa tu pale pale, hautumii miguu, hautumii mikono, hautumii masikio, hautumii macho kuona fursa. Lazima uwe na bidii, uwe na kazi yako ya mikono yako, kazi ya mikono yako, kazi ya mikono yako. Mikono, anasema mkono wa mwenye bidii utatawala. Mkono wako uwe na bidii kufanya, kuweza kusimamia kazi yako kwa ubora, bali mvivu atalipishwa kodi. Mithali 22:29. Anasema, je, wamwona mtu mwenye bidii katika kazi yake, katika kazi zake? Huyo atasimama mbele ya wafalme, hatasimama mbele ya watu wasio na cheo. Mtu mwenye bidii katika kazi zake. Uwe na bidii katika kazi zako. Mtu mwenye bidii. Nimeongelea habari za kubeti. Kuna watu ambao wanaanza kujiuliza, kwani kubeti ni dhambi? Huko nyuma nimekwambia vitu vyote ni halali, lakini si vyote vifaavyo. So wewe ambaye unasema sio dhambi, inaweza ikawa ni halali kwako, lakini haifai. Vitu vyote ni halali kwangu, lakini sitatiwa chini ya uwezo wa kitu chochote. Inaweza ikawa ni halali kwako, lakini mbona unajishindwa kujigamua na kutoka kwenye hiyo hali ya kubeti. Vitu vyote ni halali kwangu, lakini si vyote vifaavyo. Labda inaweza ikawa ni halali kwako, unaona ni halali kwako, lakini mimi nataka nikwambie haifai katika jina la Yesu Kristo. Mithali 18:9. Yeye naye aliye mvivu katika kazi yake ni ndugu yake aliyemharibu. Wewe katika kazi yako usiwe na uvivu. Ninakuombea neema hiyo katika jina la Yesu Kristo. Uwe na usimamizi bora katika kazi yako, usimamizi bora. Kwa hiyo unaweza kuwa umepewa tu waongozi, lakini kuna kitu ambacho unakosa, kuna maarifa, hekima ambayo unaikosa ili kuweza kusimamia vizuri. Unaweza ukapewa kazi fulani, Mungu akakujalia neema, akakubariki, ukapata kazi fulani, ukaanza biashara, lakini ukakosa hekima na namna ya kusimamia vizuri. Usimamizi bora ile kazi yako, ni huduma, ni biashara, ni elimu, usimamizi bora.
Mfano mzuri ni kitabu cha Kutoka sura 18 mstari wa 17 hadi 23. Ushauri wa Yethro kwa Musa. Musa alikuwa ni mtu wa upako. Pako, alitembea na Mungu kwa viwango visivyokuwa vya kawaida. Lakini angalia, alichokuwa anakosa kwa wakati ule ni hekima ya kugawa majukumu. Kwa hekima ni kwa watu wote, watu wa Mungu tunabidi tupate hekima. Inabidi upate hekima. Ni mtumishi, hekima. Yethro akamwambia Musa, jambo hilo unalolifanya sivyo, bali gawa majukumu. Na Musa akafanya hivyo na akapata kufanikiwa, kwa sababu yeye alikuwa anabeba yeye kama yeye majukumu yote, lakini kwa hekima ile akaitumia na akapata kufanikiwa. Kwa hiyo mtu anayepanga kazi zake vizuri hufanya mengi kwa muda mfupi. Usidharau hekima, usidharau neno ambalo linakuja kwako. Angalia Yethro kimahusiano na Mungu hakuwa viwango vya juu zaidi ya Musa, lakini Yesu ndo anamshauri Musa. Kwa hata watu wakubwa wanaweza kashauri na watu wadogo. Usidharau Mungu anavyosema na wewe. Upate kutambua kwamba kuna wakati mwingine unahitaji hekima, na Mungu pengine anaweza akasema na watu ambao wako chini yako kimamlaka. Upate kutambua na ukapate kutumia. Lazima uwe na usimamizi bora wa kazi yako. Simamia bora, simamia vyema, simamia kwa ufanisi, ufanye kazi yako kwa ufanisi. Lazima uwe na bidii katika kazi yako, katika jina la Yesu Kristo. Jambo la mwisho ambalo inabidi utambue na uweze kulisimamia ni efficient resources management, usimamizi bora wa rasilimali. Usimamizi bora wa rasilimali ambazo Mungu ameziweka kwako. Kutumia kwa hekima kila kitu Mungu alichokupa. Mungu amekupa fedha, itumie kwa hekima. Mungu amekupa vipawa, vitumie kwa hekima. Mungu amekupa maarifa, yatumie kwa hekima. Mungu amekupa afya, itumie kwa hekima. Mungu amekupa watu. Watu pia ni rasilimali. Watu ni rasilimali. Mungu amekupa watu, nena nao kwa hekima. Mungu amekuwezesha kupata fursa fulani, itumie kwa hekima. Rasilimali muhimu kabisa katika maisha yetu na katika maisha haya ni muda. Muda ni rasilimali nzuri sana na ni rasilimali ya muhimu sana. Kwa hiyo nikisema efficient resources management, usimamizi bora wa rasilimali, kwanza unabidi usimamie muda wako vizuri. Muda unaosimamia vizuri, kwa sababu muda ni rasilimali ya kwanza. Fedha Mungu ambaye amekubarikia lazima usimamie vizuri. Vipawa ambavyo viko ndani mwako, huduma, simamia vizuri. Lazima upate hekima katika kipawa ulichopewa, lazima upate maarifa. Lakini pia simamia vizuri mahusiano, rasilimali watu. Kuna watu ambao Mungu amekutanisha nao ni watu wa muhimu. Kuna watu ambao wanaignore watu na hujui kwamba Mungu anatenda kazi kupitia watu. Mungu anainua kupitia watu. Kwa usipotambua umuhimu wa watu katika maisha yako, maana yake umetumia rasilimali watu vibaya. Usipotambua kuwatumia watu, kwenda na watu, kusaidiana na watu, maana yake umetumia rasilimali watu vibaya, na watu ni rasilimali. Kwa hiyo Mungu pia ili akuinue lazima kuna watu atakutanisha nao. Tumia mahusiano vizuri. Usitumie mahusiano kwa hasara, tumia mahusiano kwa faida. Kwa kuna vijana wengi ambao wanakutana hawezi kutumia mahusiano waliyoyapata kwa faida, bali mahusiano yao wao ni kufanya vitu vya ajabu. Mungu anakutanisha na watu fulani ambao wanaweza kushauri, kukupa hekima, kukuelekeza na kukuongoza. Unatumia vibaya, una ignore mahusiano hayo, na kwa maana hiyo unajikuta umepitia changamoto. So unabidi utambue kwamba Mungu anahitaji ukapate kwenda Vizuri na watu, ukapate kutumia muda vizuri, kusimamia rasilimali ulizopewa vizuri. Umepewa rasilimali ya muda, isimamie vizuri. Rasilimali ya fedha, tusimamie vizuri. Kuna kipawa kilichoko ndani mwako. Kuna watu ambao wamepewa vipawa vya uimbaji, kuna watu ambao wamepewa namna tofauti. Wengine ni wafanyabiashara, wana vipaji vya kufanya biashara tofauti. Kitumie kwa hekima, kitumie kwa hekima. Mfano mzuri kwenye kitabu cha Mathayo sura ya 25 mstari wa 14 hadi 30. Mathayo sura ya 25 mstari wa 14 hadi 30. Kwa mfano wa talanta, vipaji. Huyu mmoja alipewa talanta 5, na huyu mwingine akapewa talanta 3, na huyu mwingine akapewa talanta 1. Sasa huyu aliyewapa Bwana aliyewapa akuambia akawekeza, lakini huyu aliyepewa talanta 5 akapata hekima kwamba nimepewa talanta hizi 5, kwa nini siwekeze ili nizae zingine? Na huyu watatu vivyo hivyo. Lakini huyu wa kwanza yeye hakuwekeza. Alivyokuja bwana wao akahitaji wamrejeshee. Huyu wa tano akasema, bwana wangu, niliziwekeza zile talanta 5 ulizonipa, nimepata faida ya talanta zingine 5. Na huyu watatu vivyo hivyo. Lakini huyu wa kwanza akasema aliogopa kuwekeza. So kuna watu ambao wamepewa vipaji ndani mwao, vipawa ndani mwao, na wanaogopa kuviwekeza vipawa hivyo. Kuna watu ambao wamebarikiwa kiwango fulani cha fedha, wanaogopa kuifanyia biashara fedha hiyo, na kwa maana hiyo hawaendelei. Kuna watu ambao wamepewa muda, yani muda ni rasilimali, na hawajui namna gani wawekeze muda huo kwa ajili ya faida, na kwa maana hiyo wanajikuta waendelee. Unabidi utambue kwamba kila mtu ana miaka 7 ya shibe na miaka 7 ya njaa. Kitabu cha Mwanzo 41:33 hadi 36, Yusufu aliweka akiba wakati wa neema. Alijua namna gani aweke akiba. Kwa hiyo kuna watu ambao wamebarikiwa fedha ila hawajui kwamba kuna umuhimu wa kuweka akiba. Kuna wakati wa njaa. Kwa hiyo wakati wa njaa unavyokuja, je, haukupitia wakati wa neema? Ulijua namna ya kuweka akiba? Kwa sababu katika maisha yako sio kila siku utakuwa juu, si kila wakati. Anasema kila jambo lina wakati wake. Kuna wakati wa kula na kuna wakati wa kutokula. Kuna wakati wa neema, yaani kuna wakati wa kuvuna na kuna wakati si wa kuvuna. Kuna wakati wa kukusanya na wakati wa kutawanya. Sasa wakati wa kukusanya ulikusanya, wakati wa kutawanya ili upate kutumia hivi ulivyokusanya. Kwa hiyo unakuta wakati wa kukusanya wewe haukusanyi, unatawanya, na wakati wa kutawanya unataka ukusanye. Unaona kitu ambacho unafanya? Rasilimali unazitumiaje? Kwa kuna kijana, kuna watu wa sasa hivi ambao ndio maana hapo mwanzo nimekuambia lazima uweze kujisimamia mwenyewe, usiige maisha ya watu. Anaweza akaona mtu amevaa vazi fulani, akaambiwa hilo vazi ni 300,000, naye akatafuta pesa, yani akatafuta pesa ili lengo lake ni kununua aiza nguo ya 300,000 na kiatu cha 200,000, saa ya 100,000, simu ya 800,000. Alafu baadaye unafanya nini? Maanake Mungu amekubariki fedha, lakini haukuweza kuisimamia vizuri, au kuweza kukusanya, wewe ukatawanya wakati wa kukusanya. Ninakuambia neema na rehema upate kuelewa neno hili na upate kulifanyia kazi. Kitabu cha Luka 16:10 hadi 12. Luka 16:10 hadi 12. Aliye mwaminifu katika hilo dogo sana huwa mwaminifu katika hilo kubwa pia, naye aliye dhalimu katika hilo dogo huwa mdhalimu katika hilo kubwa pia. Basi kama ninyi hamkuwa waaminifu katika mali ya udhalimu, ni nani atakayewapa amana mali ya kweli?
Na kama hamkuwa waaminifu katika mali ya mtu mwingine, ni nani atakayewapa iliyo yenu wenyewe? Aliye mwaminifu katika hilo dogo, Mungu alichokubarikia unaonyesha uaminifu, unaweka akiba, au unafanana kama yule mwana mpumbavu ambaye yeye alipata mali akaenda kutawanya, akatumia vibaya. So kuna vijana wengi na kizazi hiki wengi wanatumia vitu vibaya. Usimamizi wa rasilimali fedha anayobarikiwa anatumia vibaya. Yaani yeye yuko laza anunue simu ya milioni 3 lakini asiwe na kazi. So milioni 3 yote anaimalizia kwenye kununua simu. Alafu simu anaitumia kwa ajili gani? Kuingia tu mtandaoni. Hata mtandaoni kwenyewe afanye kitu cha maana, kuingia tu TikTok, kuperuzi, baada angalau atumie kwa faida. No, sijasema kununua simu au kuwa na simu ni vibaya, ila nunua simu kwa malengo, sio kwa kuiga. Sio tu simu, simu ni mfano. Fanya kitu kwa malengo. Unanunua nguo ya milioni, nguo ya nini? Una malengo yapi na hiyo nguo? Kwa hiyo kama hutokuwa mwaminifu katika hiyo dogo, unawezaje kupokea kubwa? Umepata labda shilingi 50,000, hiyo hiyo shilingi 50,000 iwekeze, itumie kwa hekima. Simamia rasilimali hiyo, anzia hapo hapo ili upate kuendelea na kufanikiwa, kwa sababu Mungu anakuwazia yaliyo mema. Mungu mpa zaidi anayesimamia vizuri alicho nacho. Mungu alichokupa unakisimamia vizuri, ili Mungu akupe zaidi. Simamia vizuri ulicho nacho. Kwa hiyo inabidi ukumbuke katika maisha yako kwamba kujisimamia ndiyo siri ya mafanikio. Mungu pia anahitaji watu wake wapate kujisimamia. Mungu anahitaji wewe unayenisikiliza upate kujisimamia. Kwa hiyo ninapomalizia, nataka nikwambie kwamba mafanikio si matokeo ya bahati, bali ni matokeo ya kujisimamia kwa uaminifu kila siku. Ndio maana mtu mwingine anaweza akawa ameanza vizuri, alianza kumtafuta Mungu vizuri, kuna wakati akafika akaona kama vile kuanguka, kutokwenda mbele, akaona kama vile kurudi nyuma, akati hata hajafanya dhambi yoyote, hajafanya, yaani anaona amesimama, lakini anaona shida ni nini? Shida kilichokosa ni maarifa, kwa sababu unajua kwamba kadri unavyozidi kuendelea lazima uendelee kuhitaji kumjua Mungu, uendelee kuhitaji zaidi kufundishwa na kuwa na maarifa. Anasema watu wangu wanaangamia sio kwa kukosa maombi, sio kwa kukosa mifungo, kwa kukosa maarifa. Na watu kizazi hiki wameignore maarifa. Anasema ninaona mna juhudi sana kumtafuta Mungu, lakini si katika maarifa. So juhudi ipo sana, juhudi ipo sana, lakini katika maarifa. Sasa wewe ambaye unamtafuta Mungu katika maarifa, usijisahau kumtafuta Mungu. Una maarifa ya kutosha, lakini kumbuka pia mtafute Mungu ili ya maarifa yauishwe. Umesoma vya kutosha, mtafute Mungu ili hayo maarifa yauishwe. Kwa zingatia kujisimamia mwenyewe. Jisimamie mwenyewe kwa nidhamu. Simamia muda wako kwa hekima. Simamia kazi zako kwa mpangilio. Simamia rasilimali zako kwa uaminifu, kwa sababu mipango ya mwenye bidii huleta faida. Mipango ya mwenye bidii huleta faida. Mipango ya mwenye bidii huleta faida. Na lolote mlifanyalo lifanyeni kwa moyo wote kama Bwana, kama kwa Bwana. Fanyeni kwa moyo wote kama kwa Bwana. Lolote unalolifanya fanya kwa moyo wako wote kama kwa Bwana. Ni maombi yangu kwako, ninakuombea neema ya kujisimamia katika kila jambo. Bwana akupe neema ya kujisimamia mwenyewe. Bwana akupe neema ya kusimamia muda wako. Bwana akupe neema ya kujisimamia katika huduma yako. Bwana akupe neema kusimamia katika kazi yako. Bwana akupe neema ya kutambua ya kuwa unabidi upate kujisimamia na upate maarifa ya kujisimamia na kusimamia rasilimali ambazo Mungu amekubarikia na ukapate kuvuka katika jina la Yesu Kristo. Ni maombi yangu kwako upate kupandishwa. Ni maombi yangu kwako upate kuendelea. Mama, baba, kijana, Watu wote mpate kuendelea katika jina la Yesu Kristo. Mungu akubariki na Mungu akuinue katika jina la Yesu Kristo.